Tuseme kwamba uko darasani umepewa swali na mwalimu la kumuelezea Kindege. Kindege ni mtu wa aina gani, ama Kindege ni mtu anayefanya vitu gani? Utamuelezeaje Kindege? Mi naona Kindege haelezeki kwa tabia zake chafu ambazo amezidi kuzionyesha kila siku. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya niamini kwamba Kindege anahitaji maombezi kutoka kwa mapadri, mashehe pamoja na maaskofu, bila kusahau wachungaji, ni hiki kitendo alichokifanya kutaka kumuua Baby Supu kupitia mafuta ambayo ameweka dawa zake. Sasa kitu ambacho nimejiuliza ni kwamba vipi kama haya mafuta ingetokea bahati mbaya akayatumia mtoto wake Imelda, ni kipi ambacho kingekuja kutokea hapo baadaye? Ni kilio kwa upande wa nani? Wa Kindege. So kuna vitu ambavyo Kindege anatakiwa kufikiria kwanza kabla ya kuvifanya. Asitumie akili za watoto wadogo ama asitumie akili za machizi kufanya vitu bila kufikiria kwamba nikifanya hiki hapa ni madhara gani ambayo yatakuja kujitokeza baadaye. Nafikiri kwamba kuna muda anatakiwa kuelewa kwamba Baby Supu hawezekaniki, yani hakuna plani ama kitu chochote kile atakachokifanya kitakachoweza kumdhuru nani? Kumdhuru Baby Supu. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nimekigundua kupitia episode hii ni kwamba Kindege, unajua kuna kaujinga fulani hivi ambako kamemtawala kwenye kichwa chake, kwa sababu Kindege kuna muda alishuhudia kabisa kwamba anapeleka mkono wake kumkabidhi yale mafuta Happy, lakini mkono unashindwa kwenda, kuonekana kwamba ameganda, kitu ambacho kilitakiwa kumfanya kabisa amini kwamba mtu aliyehusika na kile kilichoweza kutokea sio mwingine ni Baby Supu. So kiufupi ni kwamba alikuwa na nafasi ya kujua kwamba Baby Supu sio mtu wa kawaida, anatakiwa acheze mbali na yeye, lakini bado hajaona kwamba kuna miujiza iliyofanyika, kwa sababu kopo alilobeba lilikuwa lina mafuta full, lakini alipokuja kufunua akakuta hakuna mafuta, yani hakuna kitu chochote, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba lile kopo lililokuwa tupu ni sawa na kichwa chake na chenyewe kiko tupu. Lakini pia tukiachana na hiki kinachoendelea kwa Baby Supu pamoja na Kindege, vita yao nafikiri tuiweke pembeni kwa wakati huu, tuchambue hiki kinachoendelea kwa nani? Kwa Farida pamoja na Kichinjile. Unajua sometimes lazima ujione kwamba umepoteza, ama sometimes lazima ujishushe, ujue kwamba hapa umefanya makosa, kuna mistake ambazo umezifanya. Lakini nilichokigundua kwa Kichinjile ni kwamba hataki kuelewa kwamba anafanya makosa kukaa na mwanamke wa mtu. Yani anakaa na mwanamke wa mtu, tena sio mwanamke wa mtu tu, huyo mwanamke alifunga ndoa na mtu mwingine, I mean Mr. Kanoni. So kitu alichotakiwa kukifanya Kichinjile sio kutumia maneno ya kuonekana kwamba yeye ni mwanaume mbele ya Farida. Alichotakiwa kufanya, majibu aliyotakiwa kuyatoa hapo ni majibu ya busara, kumwambia kwamba unataka ukamfanyie nini mke wako? Basi kama ni vipi, chukua mke wako mpeleke. Ameridhia kwenda, alitakiwa amuulize Farida, vipi uko radhi kwenda, na sio kumtolea maneno Mr. Kichinjile, no, Mr. Kanoni ya kwamba hapa umekuja kwenye mji wangu, naweza nikakufanya kitu chochote kile. Hayo sio maneno ambayo as a real man unatakiwa kuyaongea. Ni mwanaume wa kweli, mwanaume lijali, unatakiwa kujua kwamba hapa nimekosea pale ambapo utakuwa umekosea, na unatakiwa ujue kwamba hapa niko sahihi pale ambapo utakuwa umefanya sahihi. So kitu ambacho Kichinjile anakifanya nafikiri kwamba ni makosa makubwa, kwa sababu Mr. Kanoni anao uwezo wa kumpeleka popote pale, anao uwezo wa kumpeleka mahakamani, anao uwezo wa kumfunga, kwa sababu yeye ana haki zote za kumchukua mke wake Farida, kwa sababu alifunga naye ndoa, lakini pia hata posa aliweza kutoa kwake. Sasa kitu kingine pia ambacho pia tukiangalia upande wa pili kwa Mr. Kichinjile, no, kwa Mr. Kanoni, nafikiri na yeye pia amekosea. Alikosea wapi? Ni maneno aliyoyatumia, hakutumia maneno ya hekima. Alitakiwa kuja hapa mwambie bwana Mr. Kichinjile, nimekuja kumfuata mke wangu, naomba niondoke naye. Huu ni muda sasa, nafikiri kwamba makosa niliyoyafanya nimeyatambua, so niachie mke wangu niondoke naye. Angesema hivyo, nafikiri kwamba wasingefika mbali, hakuna kitu chochote kile kingetokea kinachoitwa ugomvi, kitu kama hicho hapo. Sasa maneno aliyoyatumia ya kwamba oh, posa nimemtolea Farida, sijakutolea wewe Kichinjile, haya maneno ni maneno ya kuonesha kwamba umemdharau mtu fulani. So Mr. Kanoni aliweza kukosea hapo. Maybe asingemwambia Mr. Kichinjile ya kwamba hakumtolea posa yeye, huenda Mr. Kichinjile asingemtolea maneno mabovu ambayo kwa upande mwingine yatakuwa yamemdhalilisha nani? Yamemdhalilisha Kanoni mbele ya Farida. Lakini pia at the end of the day ni kwamba Farida ni mke wa Mr. Kanoni, anatakiwa kujua hilo. So anachotakiwa kufanya ni kurudi kwa mume wake. Lakini pia kama ulimtazama kwa umakini Farida, unafikiri kwamba ni mtu ambaye atakubali kurudi kiurahisi na Mr. Kanoni nyumbani kwake? Haonekani kuwa na furaha yoyote ile baada ya ujio wa nani? Wa Mr. Kichinjile, no, wa Mr. Kanoni. Lakini tukumbuke kwamba plani ya Farida pamoja na Kichinjile ilikuwa ni kumfanya Mwamba aje kumfuata mwenyewe, na wote walikuwa wakizungumzia hili kwamba anatakiwa aishi nyumbani kwao kwa muda.
Ili mme wake siku akigundua kwamba alifanya makosa aweze kurudi kumfuata. Sasa leo amemfuata, kwa nini wanambadilikia, hawataki aondoke? Na Farida hataki kuondoka kabisa. Hiki ndo kitu nilichokuchambulia kwenye episode zilizopita kwamba huenda kuna kitu kinachoendelea kati ya Kichinjile pamoja na Farida. Farida hataki kuondoka kwa sababu anaamini kwamba tayari anampenda Mr. Kichinjile, yani kiufupi ni kwamba hataki kumwacha Mr. Kichinjile, lakini pia Kichinjile hataki kumwachilia nani? Kumwachilia Farida. Hii inamaanisha kwamba tayari ameshampenda wewe unaitazama tamthilia hii hapa, ama wewe unayefuatilia uchambuzi huu. Lakini pia moja kati ya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo niliona ni kwamba vitakuja kuwa na mambo mengi zaidi kwenye episode zinazofuata, nikimaanisha kwamba episode ya 34 ni huu ujinga ambao Jeni amekuwa akimshauri kila siku Kindege kuhusiana na kumuua Baby Supu bila kujua kwamba mwisho wa siku yeye pia atakuwa ni nyama itakayotakiwa kutafunwa na nani? Na Jeni pamoja na Sofia. Sasa siku akijua, nafikiri kwamba itakuwa ni siku ambayo atakuja kukumbuka msaada ama atakuja kuyakumbuka maneno ya nani? Ya Baby Supu ya kwamba anatakiwa aishi na watu vizuri, asiishi na watu kwa kuwafanya maadui zake. Lakini pia kuna kitu cha msingi zaidi ambacho nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama utakifahamu, ni kuhusiana na kitu ambacho nina uhakika 100% kama sio 99.9 kinaweza kikatokea episode zinazofuata, kama sio 34 basi tutegemee episode za mbele kidogo, ni kuhusiana na uhusiano ambao utakuja kutengenezwa kati ya Mr. Ben Shizo pamoja na Janeti mfanyakazi. Hivi ulishawahi kuona wapi bosi akamuita mfanyakazi waende wakanywe ama waende wakapate lunch, lakini mazungumzo yao yakawa sio ya kikazi zaidi, mengi yao yakawa ni ya kifamilia? Ulishawahi kuona wapi? Huu rafiki unanifanya niwe na wasiwasi kwamba Mr. Ben huenda ashaanza kuvutiwa na Janeti, lakini pia kama uligundua Janeti kuna namna aliweza kugundua kwamba Mr. Ben anaweza akavuka mipaka yake pale alipomwambia kwamba na ndio maana nakupenda kutokana na uwajibikaji wako, pale ambapo Janeti alimwambia kwamba kuna watu walileta mkataba lakini alishindwa kuusaini kwa sababu alikuwa hauelewelewi, hivyo akamsubiri Mr. Ben mwenyewe aende akausaini. Sasa Mr. Ben haya maneno yalimfanya akamwambia Janeti ya kwamba ndio maana anampenda. Sasa haya ni maneno madogo sana ambayo ukijaribu kuangalia wewe mwanaume unayeyatoa kwa mwanamke ni maneno madogo sana. Wewe unaweza ukaongea kawaida tu ya kwamba unampenda kwa sababu ya kile anachokifanya, lakini mwanamke akaja kuchukulia kama sehemu ya mapenzi. Yani kifupi ni kwamba anaweza akahisi maybe huenda kuna kitu kingine ambacho limaanisha. Ndio kitu ambacho niliona kiliweza kutokea kwa Janeti, kwa sababu Janeti baada ya kuambiwa hivyo moja kwa moja alimuomba Mr. Ben aende washing room. Sasa washing room kufanya nini? Washing room kufanya nini? Kinywaji tu ndo kimfanya aende washing room. So kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba huenda kuna something kinakwenda kutokea kwenye episode zinazofuata. So you better watch out what is going to come up next. Na kitu kinachokuja kutokea episode inayofuata nikwambie tu kwamba hutakiwi kukikosa kabisa, na hapa nitakuchambulia kila kitu, lakini pia nitakupa utabiri wa amani kabisa ambao unakwenda kutokea episode inayofuata, wala hakutakuwa na kitu cha kustaajabisha, ni yale yale tu ambayo tumeyatarajia siku zote na tunayatarajia kuyaona. Naam, lakini kitu ambacho nilikifurahia zaidi kabla ya kukutabiria kile ambacho kinakuja kufuata episode inayofuata ni ujio wa mjomba. Mjomba ameweka msisitizo ya kwamba anamtaka Farida aweze kurudi hapa, kitu ambacho kingemfanya ama kitu ambacho nimegundua kwamba huenda hata Farida angefanya maamuzi haya hapa ya kuwafuata wazazi wake na Mr. Kanoni, huenda ndoa yake ingekuwa haijafikia huku ilipofikia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua ni kwamba Kanoni anaweza akaonekana kuwa ni mtu mbishi, mtu ambaye anajikubali, mtu mwenye kiburi, lakini upande wa wazazi wake ni mtu mdogo sana na kuwa kitu kidogo kama Piritoni. Ndio maana tuliweza kushuhudia ni kwamba amekuwa akipigwa vibao mara kadhaa, lakini pia amekuwa akikoromewa na mjomba wake na harudishi kwa sababu anajua kwamba huyu ni mzazi wake. So kitu ambacho nilikuwa nafikiri kwamba Farida alitakiwa kuchukua uamuzi wa kwenda nyumbani kwa akina Kanoni, maybe angepata suluhisho la tatizo hili, wasingefikia sasa hivi. Naona kabisa kwamba mapenzi yameisha, na tuliweza kuona kwamba Mr. Kanoni alimwahidi dada yake na Farida ya kwamba atakwenda kumchukua, lakini pia anachokwenda kumchukulia ni kwa sababu anahitaji aweze kusaini taraka. Unafikiri kwamba anko atakubali kitu kama hiki hapa? Na vipi unafikiri kwamba Mr. Kanoni atafanikiwa kumtoa Farida kwenye mikono ya Kichinjile pamoja na Sebiga? Ingekuwa ni mwanaume mmoja ingekuwa ni rahisi, lakini kuna wanaume wawili walikuwa wamesimama pale, tuliweza kushuhudia. So sio easy kwa Mr. Kanoni kuweza kumtoa Farida kwenye mikono ya Kichinjile pamoja na mdogo wake Sebiga, lakini hata Farida mwenyewe hakuonekana kabisa kutaka kuondoka eneo la tukio.
Kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba mambo yanakwenda kuwa mazito zaidi episode ya 34. So you better watch out what is going to come up next. Na kinachokuja kutokea episode inayofuata nikwambie kitakuwa kinaburudisha. Sasa ngoja nikupe utabiri wa uhakika ambao unakwenda kutokea. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba Farida pale hatakubali kutoka. Episode ya 34 itakuwa ni episode ambayo itatufanya tujue kile kilichokuwa kikiendelea kati ya mioyo yao, lakini hawakutaka kutuambia. Ni kwamba Farida atakwenda kumuonesha Kichinjile ni kwa kiasi gani anampenda, kwa sababu atakataa kabisa kuondoka kwenye mikono ya nani, ya Kichinjile, ama kwenye kajumba ambako Mr. Kanoni alikuwa akikadharau akisema kwamba alikuwa akifikiria ya kwamba ni jumba kubwa ambalo walikuwa akimtambia, kumbe ni kajumba kadogo ka miaka ya 90. Sasa nafikiri kwamba kajumba ka miaka ya 90 ndo ambako katamfanya Farida ashindwe kuondoka kabisa, kwa sababu upendo anaooneshwa na Kichinjile ni upendo ambao hajawahi kuoneshwa na nani, na Mr. Kanoni, kitu kama hicho hapo. Yani kiufupi ni kwamba watu wamefanya analogy. Na kitu kingine ambacho nafikiri kwamba kinakwenda kutokea episode inayofuata ni kuhusiana na namna ambavyo Janeti nimeanza kuona ameanza kutengeneza.